Kwanza kabla sijalijibu, ni muhimu watu wa, kuna masala ni lazima, si kuona na sura tu na kuona na maulizo. Bosi wataka kunioa mimi shahwani, yani mimi napenda tendo la ndoa kweli kweli. Vipi mwenzangu? Ah, mimi raka mbili zanitosha. Ah, we usiwe kwenye swala ni mtu wa raka sura ndefu, muulize utaweza tukiswali nikisoma Suratul Baqara na Suratul Al-Imran au wataka kul wallahu na inna atainaka paruanja, mtakuja kosana baadaye.
Alimran,
Wewe mswalisha sura fupi fupi tu ndo niipatayo, sasa nisome ipi ndefu? Mume imethibiti, hii tumezungumza, huyu mwanamume huitwa inin. Wanaume katika Abu Shujaa amesema waturaddu rajuli bi arba'ati uyubin, mwanamke bi khamsati uyubin. Moja ni mwanamume akiwa majubub, yani mwanamume hana ala, huyu moja kwa moja hurudishwa. Kadhalika inin, tatizo la inin harudishwi moja kwa inin, mwanamume asiokuwa na nguvu, yani jongoo hapandi mtungi.
yani kama mfano wa ncha ya kanga, mithlu hudbati thawbi, tumia lugha.
Haya haya, maana yake ni mtandao usiokuwa na vifurushi. Sasa huyu tatizo ni moja, akikataa. Unajua kuna mume mwenyewe akasema kweli Sheikh, limenitokea hata sijui ni vipi, pale pale talaka fashi. Hii ni fashi sasa. Hii sasa yaja katika masala ya fashi. Hapo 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 tufsakhu nikah. Na uzuri wa fashi kwamba lao Mungu akajalia siku ya pili, Sheikh, nimepata dawa nimekuwa mzuri, wataozeshwa na hakuna idadi ya talaka. Ndio uzuri wa fashi. Uzuri wa fashi ndio hapo. Sasa mume akikataa, mimi niko sawa. Sasa kwanza kuithibitisha vipi hapo? Ala kulli hali hatuko hapo. Mume amekataa, tutampa mwaka. Kwa sababu mwaka una fusuli 40. Mwaka una miongo mine, si usita miongo mine. Kuna joto kali na joto kidogo. Kuna baridi kali, pengine sasa kipindi cha baridi na kila kitu kimekuwa baridi. Tusubiri wakati wa joto, pengine na vitu vitapata moto. Kwa hiyo tutampa mwaka kuanzia ile siku alipopeleka mashtaka. Sipendi kutumia neno hili kwamba ni ujinga wa wanawake hustahamili, kisha akipeleka kwamba mimi mwenyewe nimevumilia miaka miwili. La, haisabiwi mpaka kadhi. Wajua ubaya talaka amepewa mume. Faskhi haiwezi kupatikana ila kupitia bihukmin shar'iyyin, lazima mbele ya shekhe au kadhi. Faskhi haiwezi kuwa baina mume na mke wenyewe akamwambia basi tuivunje ndoa. Haivunjiki mpaka ivunjwe, na hakuna uwezo wa kuivunja ila mahala kuna kadhi ni kadhi, hamna kadhi ni shekhe ambaye kwamba yajua masala ya ndoa. Sasa yule shekhe au kadhi akipelekewa mume akisema kwamba amekataa, tuambia basi tutakupa mwaka kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe kama ya leo, ikiwa hujawahi hata kuangalau basi kupiga takbiratul ihrami, khalas ndoa yavunjika. Lakini ikiwa mume mwenyewe kakiri na wewe ujikubali matokeo, si aibu. Ni mambo siku hizo, jua maradhi yamezidi. Ni hayo chembelecho alosema Sheikh Muharram, una sukari, una presha, kuna na mtu kwenye mitandao hakuacha amekutia presha nyingine saa zote. Umenifahamu? Basi kubali matokeo. Wewe ukiingia nyumbani wafikiria hili na lile, mafikra, una madeni au madeni pia nao, una watoto wakorofi. Yani wewe ukiangalia tafrani, yani khalasi huna wasa, hayaji haya mambo mpaka kwa utulivu. Sema kubali matokeo, si aibu kwa wewe hufai. La, ni mambo tufanyaje sasa? Kuna wenzako wafaa zaidi, maanake kuna wengine wakinywa maji akikupana wewe ni mkongotosha uno. Maanake zile power walonazo ni kama power bank, aweza kuchaji na kingine. Na kuna wengine halas betri ikiisha ndio imeisha, haichajiki tena. Kwa hiyo mwanamke ana haki kwenda kudai, ima mume hafai au mume hafikishi, pia ni haki. Mume hafai au mume hafikishi. Kama wewe una ruhusa Ingawa sisi hakuna, jamani, hakuna jambo kusema amemwacha kwa sababu inaofaa. Hakuna sababu ambayo haifai kuacha. Nimemwacha mke wangu amenipa zawadi, talaka imepita. Ambie maskini tena amemzawadia nyumba juzi, talaka imepita. Kuangalia sababu ni ya sawa si ya sawa, haya mambo yetu ya Kiswahili. Lakini kisharia tutaangalia namna ilivyotoka ile talaka. Kwa hiyo kama wewe mke ikiwa hakuridhishi utafanya nini? Utamwacha na yeye hakuridhika naye, au mume pengine, kwa mfano mume afaa sana lakini yuanuka kwapa kweli kweli, mke akilala naye mpaka azuie pumzi, akimaliza nusu saa akazuilia pumzi. Mwambie bwana, sikatai kitu chochote, lakini bwana siwezi uke. Kuna watu Mungu amewaonja, utafikiri umefungua banda la kuku.
Asante bwana.
Au kadhalika ni jambo pia hili liko siku hizi. Kuna wengine hawana suna yoyote, wakiswali wao Allahu Akbar, suratul Fatiha, Allahu Akbar, rukuu. La, kuna wengine wenyewe wapenda Allahu Akbar kabira walhamdulillah kathira wa subhanallah bukrata wa asil, anatembea huku na huku. Wewe wewe ukija lako ni moja tu, hayatakiwi bwana. Mwenyewe mwanamke mwenyewe ataka. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza minal jafwa, katika mambo ambayo kwamba Mtume amehesabu ni tabia. Wewe waambiwa una tabia ya ugumu, ni ukutane na mwenzako musalimiane, msiulizane majina. An la yasala an ismi wasmi abi. Maana yake siku hizi kumuuliza mwenzangu, kakangu unaitwa nani? Jasusi umetumwa? La, ni Uislamu. Uislamu tumeambiwa tujuane. Ya pili, anyartia ahlahu wa yarkabahu kama yarkabu alhamiru alhamira. Umpande mkeo kama punda. Wewe hujaona punda mwanzo wakibusiana, wakiambiana maneno, chombezaneni. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Waliyaj'al bainahuma rasulun, wajalie mjumbe. Akamwambia wa man rasul? Akasema alqubla, wenyewe wanaita a hot kiss, mpige busu la kisawasawa. Poleni, lakini ni mambo yanatokea. Kuna watu wengine wanakubusiana busiana ni uzungu. La, kubusiana busiana ni Uislamu. Busu kwanza, kubusu hakuna mahala kulokatazwa kubusu. Busu kuanzia kichwa mpaka miguu, shauri yako uweze wewe tu. Hakuna sehemu kumekatazwa kubusu. Busu busu wewe. Sasa lakini wewe huna, wewe kazi yako atakwenda kubusu Alkaba basi. Tembea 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 kidogo. Tanakal faladhatul hawa fitanakuli, hamahama. Ladha ya kupenda ni kuhamahama, huku gusa kidogo. Sasa wewe umewekewa mchicha, sijui mrenda, sijui mchuzi wa kuku, wewe ni kuku. Saa zingine huna. Naam, nafikiri limejibika.